Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa adhimana wa ustadhana wa sheikhana wa muallimana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam Rasulullah. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia sasa mtakuwa nami Imam Shaabani Mponda tukizungumzia kwa ufupi kabisa mada yenye inwani isemayo adhamul jazai maa adhamul bala, ukubwa wa malipo unatokana na ukubwa wa mitihani utakayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ikiwa unahitaji malipo makubwa, unahitaji thawabu, basi lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa mitihani itakayoendana na malipo unayohitaji. Ndugu zangu watazamaji, fanuzulul maradhi bishakhsi, mtu kufikwa na maradhi, mathalan stroke, au mtu akapata vidonda vya tumbo, au akapata pressure wa ila madhalika, na maradhi mengine mbalimbali. Sasa twaambiwa fanuzulul maradhi, kufikwa na maradhi, bishakhsi, kwa mtu, kad yakunu uqubatan, yawezekana ikawa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu akimwadhibu yule mtu, fatajibu ala almaridhi taubatan, basi kwa hali hiyo itakuwa ni lazima kwa huyu mwenye maradhi amrudie Mwenyezi Mungu Subhana kwa kuleta tauba. Wakad yakunu ibtilaan wa ikhtibaran, na yawezekana kufikwa na maradhi ukawa ni mtihani tu Mwenyezi Mungu Subhana amekupa ili akuangalie. Basi falwajib alaihi asabru, ni lazima ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani wa maradhi, unatakiwa kuwa na subira, kwa sababu yawezekana tu Mwenyezi Mungu anakuangalia utashukuru ama utakufuru kupitia mtihani wa maradhi aliyokupa. Basi ni lazima uwe na subira. Fa in sabara, na kama utafanya subira ama mtu atafanya subira, waradhiya, na akawaradhi kwa mitihani aliyopewa na Mwenyezi Mungu, falahu ridha min Allahi ta'ala, huyu ataridhiwa pia na Mwenyezi Mungu Subhana. Wajazilu thawab, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa thawabu, maana yake atalipwa mtu huyu thawabu kwa sababu amefanya subira juu ya mtihani au mitihani ya maradhi aliyopewa, lakini vile vile ameridhika, wala hajaona kama ameonewa au amenyanyaswa au labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtendea haki. Sababu kuna mtu mwingine akipata mtihani wa maradhi huona kama ameonewa na Mwenyezi Mungu au amenyanyaswa na Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtendea haki. Haya ni makosa. Kuwa na fikra za namna hii hasatan kwa Muislam ni fikra za kimakosa. Kwa hiyo wajazilu thawabi wa man sakhata, na ikiwa mtu utapewa mtihani wa maradhi ukachukia, walam yarda, ukakosa kuridhia kwa mtihani ule, falahu sukhti min Allah ta'ala, elewa na wewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jal atakuchukia, wa alimu aladhabun, na kadhalika Mwenyezi Mungu atakuadhibu adhabu kali. Ndugu zangu watazamaji, wakad rawa Tirmidhi, na kwa hakika amepokea Imamu Tirmidhi an Mahmud, hadithi iliyosimuliwa na Mahmud ibn Labidi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anapowapenda watu huwapa mtihani, huwapa mtihani wa maradhi, huwapa mtihani wa kufiwa, huwapa mtihani wa katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhana. Mtume asema inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Allah anapowapenda watu anawapa mtihani. Asema Mtume faman sabara falahu sabru, basi atakayekuwa na subira atalipwa thawabu. Wa man jazaa falahu sukhti, na atakayeona kama ameonewa vile au amenyanyaswa na Mwenyezi Mungu, basi atachukiwa na Mwenyezi Mungu na kadhalika ataadhibiwa. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine ikhwani, ndugu zanguni watazamaji, yani katika mapokezi mengine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna adhama aljazaa maa adhami albala, hakika ya ukubwa wa malipo unatokana na ukubwa wa mabalaa, ukubwa wa mitihani atakayokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mitihani mikubwa, utapata malipo makubwa, na ikiwa utapewa mitihani midogo, malipo yako yatakuwa madogo. Mtume asema wa inna Allaha idha ahabba qauman, na hakika ya Mwenyezi Mungu anapowapenda watu, ibtalahum, huwapa mitihani mbalimbali. Faman radhiya falahu ridha, basi ikiwa mtu ataridhia kwa mitihani aliyopewa na Allah, basi Allah pia atakuwa radhi naye mtu huyo. Waman sakhata, na atakayechukia mitihani ya Mwenyezi Mungu, falahu as-sukhti, kadhalika Allah subhana atamchukia mtu huyo. Walidha, kwa ajili hiyo ndugu zangu watazamaji, falwajib alaika, ni wajib juu lako, idha nazala bikal maradu, itakapofikia hatua Allah jalla wa ala akakuteremshia wewe maradhi, antasbira, basi ni wajib, ni lazima uwe na subira. Tunatakiwa ikhwani kuwa na subira, wala tajza, na wala usisononeke, wala usiwe mnyonge, wala usione umenyanyaswa, usione umeonewa na Mwenyezi Mungu au umechukiwa na Mwenyezi Mungu Subhana. Waalam, na unatakiwa kuelewa ndugu yangu mtazamaji, anna sabraka waridhaka, kwamba ile subira yako na kule kuwa radhi kwako, ikiwa Allah amekupa mitihani, yuwarithunaka athawab, kutakupelekea wewe upate thawabu, wa taajilu shifa biidhnillahi taala, na kadhalika ikiwa utakuwa na subira na ukaridhia kwa mitihani utakayopewa na Allah subhana, basi wewe itakuwa sababu ya Allah subhana kukufanyia haraka kupona maradhi ulionayo. Yani una maradhi ukafanya subira, itakuwa ni sababu ya Allah subhana wa ta'ala kukujalia kupona maradhi ulionayo haraka iwezekanavyo. Wajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.